Siku ni ya Jumamosi. Asubuhi ya leo hali gani mpenzi mtazamaji? Natumai kwamba asubuhi yako inakuendea vema na ni ya baraka. Pia usiku wako ninaamini kwamba ulikuwa ni wa baraka na umeweza na kuamkia kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maana sio kawaida tu kujipata umeweza na kuamka katika uso wa dunia. Kujipata tu unatembea, kujipata tu unajifanyia kazi, ni nguvu na neema ya Mwenyezi Mungu. Tunafaa kumshukuru kila wakati. Na kwako wewe unaweza kuwa unayapitia magumu, changamoto umepatana nazo kweli kweli. Mungu yuakupenda, Mungu yuakufikiria mema kila wakati. Karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja wakati ambapo tunaendelea na kumalizia wiki. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Ruth Sammy yuko hapa tayari kabisa ili akaweze na kuendelea na kutubariki. Karibu.
Imepata siku ya sita ambapo tulianza pamoja nawe kuanzia Jumatatu, na sasa ni siku ya sita, Saturday, ambao nimekuja tena kwako nikiomba tuweze kuandamana pamoja na kuomba salamu kwako. Ujambo nami si jambo. Tunaenda kusoma maandiko ya Mungu katika kitabu cha Isaya ambayo ni 50, Isaya 50, ambapo nitasoma mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko haya yanasema hivi: ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litafunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, mbali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wako utaonekana juu yako. Tuombe. Mungu Baba mwenye enzi, Mungu wa Musa, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo na Mungu wa baba zetu, tuaja mbele zako na kujikabidhi mikononi mwako, mimi pamoja na watazamaji, kwa ajili ya neno lako ambao tunaenda kujifunza siku ya leo, nikiomba Roho wako Mtakatifu akatufunze yote, nikijua ya kwamba yeye ni mwingi wa rehema, akaturehemu. Na ninajua hata fadhili zako ambazo hazina kipimo ziweze kuwa pamoja nasi na juu yetu. Naomba ukanitumie na pia watazamaji uwatumie, na ukiwapa nafasi Bwana ya kupata kutazama runinga na kuyasikia yale yaliyomo, tukushukuru zaidi na zaidi. Kanasi mpaka mwisho tukushukuru. Katika jina la Yesu Kristo twaomba, amen. Lengo ile tutakayokuwa nayo siku ya leo kuhusu hayo maandiko yenye tumeyasoma ni kwamba utukufu wa Mungu umetushukia. Utukufu ni kujua utukufu wa Mungu umekushukia na utukufu wa Mungu pia umenishukia. Kwa hivyo utukufu wa Mungu umetushukia. Nabii Isaya, nabii mkubwa, nabii ambaye aliweza kutabiria Sayuni na wana wa Israeli, alitabiri sana sana mambo ya wokovu. Alikuwa akitabiria wana wa Israeli kuhusu kuokolewa kwao. Mara nyingi walipelekwa katika nchi za utumwa kwa ajili ya kutotii kwao. Kwa hivyo tunaenda kuangalia tukijua hata mengine mengi ambayo Mungu alimnenea na akayaandika ama yakaandikwa katika kitabu chake cha Isaya. Kwa hivyo niko na maneno mawili matatu kuhusu hayo maandiko yenye tumesoma. Jambo la kwanza, Biblia inatuambia Kwa Kiingereza inasema arise and shine. Kwa hiyo kwa Kiswahili inasema simama na uangaze. Na hilo neno ndio nilikuwa nataka tu tuanze kulifikiria kwa wakati huu. Manake Roho wa Mungu ndio aliweza kuyanena hayo, na ni mtumwa ambaye alikuwa ametumwa na Mungu. Na tunaposema rise and shine tunamaanisha na pia naye huyu ni Yesu alikuja ili sisi tuweze kuamka na tuangaze. Kwa hivyo neno hili simama inamaanisha nini? Huyu ni mtu amekaa mahali, na penye amekaa huenda ikawa amekaa akiwa tu mteule mtumishi wa Mungu, na mwingine huenda amekaa na amekufa moyo, na mwingine huenda amekaa penye amekaa na yeye hamjui Mungu. Kwa hivyo katika hizo aina tatu Biblia inasema simama na uangaze. Kwa hivyo inasema penye uko, katika hali ile uko nayo, Biblia inasema simama. Na ukisimama, usisimame tu pale uko. Do something. Jaribu kutenda jambo. Manake Biblia inasema uangaze, na uwezi bila Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ingawaji hii Biblia kana kwamba haya maandiko yalikuwa yananenea wana wa Israeli walipokuwa wakikaa katika huo utumwa, wakiambiwa penye wamefika sasa, wamefika mwisho, sasa waamke na waangaze, manake lengo letu ni utukufu umewashukia. Ama Mungu amefika kwao, nguvu za Mungu, uwezo wa Mungu sasa umewafikia, ndiposa waweze kuwainua. Ni maana kwamba mtu ajiwezi peke yake. Ule utukufu wa Mungu ndio utawatia nguvu, na wakiambiwa washaini ni kuacha kile wako nacho na kuchukua hatua ya kunena ukuu wa Mungu na kunena yale Mungu anasema tuyafanye. Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, mpenzi mtazamaji, ukiwa mahali uko, mahali pa kufanyia kazi, mahali huenda ikawa umelala maanake mgonjwa, mahali ambapo uko na huzuni ambayo ni mambo yamekutendekea na sasa unajaribu usaidizi wako utatoka wapi? Usaidizi uko hapa, Mungu amefika kwako. Arise and shine, kwa maana Mungu ataenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Usione Mungu kama amekuacha. Mungu yuko nawe na penye uko anakuona. Kwa hivyo sasa simama, chukua hatua ya kuangaza, maana Mungu amefika kwako na ataenda kutenda. Come on, we are you. Sifurahie, manake Mungu ameapa na ameahidi hatakuinua pale. Basi pamoja na hayo ukiwa nayo, ningependa kuongea jambo la pili ya kwamba utukufu wa Mungu umekuja kwako. Pamoja na hayo mambo mengi sana, ujue ya kwamba utukufu wa Mungu umekuja kwako. Wakati ule wana wa Israeli walikuwa wanatoka nchi ya utumwa, Musa katumwa kwao aweze kuwatoa pale, na alipofika pale akawaeleza wazee. Wazee walifurahia sana na wakaona huo wakati utukufu wa Mungu umewafikia. Kwa hiyo wakachukua hatua ya kusimama, ndiposa waanze kushaini, waonekane wakienda. Haleluya! Siku ya leo nakuambia ya kwamba nikikuahidi ya kwamba utukufu wa Mungu huenda uko mahali pale. Ulikuwa unapanga mambo ya ndoa, mambo ya ndoa yamekatika.
Msichana amekuacha, mvulana amekuacha, na umebaki pale katika hiyo situation, na kuambia ya kwamba atisikiliza yale maandiko na ujue utukufu wa Mungu sasa umefika kwako. Amka, na Mungu atakuletea yule wa pekee ambaye hakika hatakuwa shame. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unangoja pesa mahali fulani, kwa maana uko na deni, na sasa watu wamekuja kuchukua pesa zao na hauna. You are desperate there. Kwa hivyo sasa simama, ujue utukufu umekushukia na Mungu amefika kwako, na bila shaka expect miracles from heavens, na Mungu ataenda kutenda. Nikimalizia, ninasema ya kwamba the glory of the Lord is upon you, And you shall see it. Kwa hivyo ndugu yangu, nakwambia, manake utukufu wa Mungu umekushukia, utauona, utauishi, hakika ukubali tu kuchukua hatua ya kuinuka. Na ukiinuka ujue uko na huyo Mungu, na ataenda kutenda makuu na mapya, na watu watashuhudia kweli fulani wa fulani anamwabudu Mungu ambaye yuko hai, anamwabudu ambaye anatenda, anaabudu Mungu wa miujiza. Furahia mtazamaji, na tukae na huyu Mungu na arise and shine. Na mwisho Biblia inasema ya kwamba ni kuamka, na ukiamka utubu. Amka saa hii unayosikia neno la Mungu, piga hatua ya kuamka na utubu, na umwambie Mungu, mapenzi yako yatendeke kwangu kama vile umepanga mbinguni. Amen. Tutazamia Mungu, na yetu ni kusimama na kuangaza. Kwa hivyo kuanzia leo, manake Mungu ataenda kutenda, na kwa wengine hata ametenda. Arise and shine and preach the gospel. Useme ya kwamba mimi nitakaa na kuishi na huyu Mungu wa miujiza ambaye nimemuona, ambaye amenitendea. Mungu na alibariki neno lake. Amina. Asante Mungu Mwenyezi, ni kwa ajili ya neno lako. Watazamaji watakapotazama kwa wakati huu na wakati mwingine ambao utakuwa umepanga, Bwana, neno lako likawe kwa manufaa, ya manufaa kwao, na Mungu ukawainue kiwango kingine. Tusaidie sisi sote tuweze kusimama na kuangaza, tukichukua neno lako, tusitoke bila neno. Tukiwa na neno na sheria zako sikiwa midomoni mwetu na katika mafikira yetu, tunapoenda Mungu enenda pamoja nasi, jionyeshe na ujidhihirishe kwa mambo na mahitaji tofauti tofauti. Uwe Mungu wetu, utusaidie yote tukaweze kuyaangaza, kama vile ni Yesu Kristo ambaye ndiye nuru, awe pamoja nasi na Roho wako Mtakatifu atufunze yote. Na ni kwa ajili ya Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu tunaomba. Amen. Bye bye.
Utukufu wa Mwenyezi Mungu umekushukia. Arise and shine. Simama na uangaze. Huo utukufu umeweza na kukufikia. Simama na uangaze. Wengi wakaweza na kuona kwamba hata wewe na umeangaziwa. Usije ukawa umeangaziwa nuru ya Mwenyezi Mungu, mwangaza wa Mwenyezi Mungu, na ukaendelea na kukaa tu. Amka, simama, angaza. Mfanyie Mungu kazi yake, uangaze kila mahali, kutoka katika familia, kijiji, mahali popote pale huwa unafanya kazi, mahali popote pale huwa unakutana na watu, unapatana na watu tofauti tofauti. Angaza, angaza, maana utukufu wa Mwenyezi Mungu umekushukia.
Mwangaza wake, nuru yake imekuangazia. Imekuangazia, usirudi katika giza. Imekuangazia, usinyamaze. Tangaza ukuu wake, tangaza wema wake kupitia kwa matendo, kupitia kwa kinywa chako, mfanyie kazi yake. Nuru imeweza na kukuangazia. Pasa barikiwa sana kwa sababu ya ujumbe ambao umeweza na kutubariki na kujua kwamba nuru na mwangaza umeweza na kutuangazia kutoka kwa Mungu mwenyewe. Barikiwa na Mungu aendelee na kukuongezea mengi. Mtazamaji wangu, kwa wale ambao wanajiandaa wakaweza na kuenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo, ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu na akawabariki, Mungu akawaonee mema yake. Na kwako wewe mahali popote pale utaweza na kushinda ukiwa, Mungu awe pamoja nawe, Mungu na akuongoze. Kwa wale ambao wanaweza kuwa na hafla za kufurahia, huwa ninawakumbusha tu mkaweza na kufurahia kwa njia ambayo inaweza na kumpendeza Mwenyezi Mungu. Na kwa wale wote ambao mnaweza kuwa mnalia ni kwa sababu ya kuachwa na wapendwa wenu, Mungu azidi kuwaongezea nguvu, kuwapanguza machozi na pia kuwaonekania na kuendelea na kuwainua. Tuwe na wakati mwema na siku njema. Bye bye.